Mamlaka ya usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na St John Ambulance na washikadau wengine wametoa mafunzo ya bila malipo kwa waendeshaji bodaboda hapa jijini Nairobi. Kampeni hiyo iliyokuwa inalenga kuboresha sekta ya bodaboda nchini imetekelezwa kwa mafanikio kwa lengo la kuhakikisha usalama barabarani. Waendeshaji bodaboda zaidi ya 400 katika mikoa mbalimbali walihudhuria zoezi hilo linalotarajiwa kufikia kikomo tarehe 1 mwezi ujao.
Zaidi ya watu 2,000 wameaga dunia kufikia leo katika ajali mbaya barabarani mwaka huu.
Na maybe tukutane.
NTSA imethibitisha kuwa jumla ya watu 1912 wamefariki katika ajali za barabarani tangu Januari mosi kwa 2022.
Unaweza isecure slightly.
Kwa ujumla, takwimu hizo zinawakilisha ongezeko la asilimia 9 kutoka tali 1754 hadi tali 2000 mwaka jana. Hadi sasa, waendeshaji bodaboda 450 wamepata mafunzo tangu kuanzishwa kwa zoezi hilo. Waendeshaji bodaboda 200 wamesomeshwa Nairobi, huku Kitengela, Embu, Kiambu, Laikipia wakiwafunza waendeshaji bodaboda 50 kila mmoja. Mkurugenzi mkuu wa NTSA Bwana George Njeu alisisitiza kuwa NTSA itaendelea kutoa mafunzo kwa wenye magari ili kuzuia msafara barabarani nchini Kenya.
The role, not only is NTSA a regulator, it's also a responsibility for us to provide partnership. As you know, safety is a shared responsibility. Each and every one of us has a role to play. From the you who is behind the mic to every Kenyan, so that you can safely get home. So the idea and the goal is to establish positive stakeholders who are here to support us, from the assemblers, make sure they get the right helmets that are properly to safeguard them in the event of an accident, make sure they have the proper reflectors that can be seen at night, ensure that the bikes are well serviced so that they do not break down, ensure that they're properly trained, that's why you're seeing there's water training, and ensure that there are also other products that they're providing. For example, they have now provided them with a way of communicating using it's called Watu Simu.
Malo Nalando, Look Up TV, Nairobi.